Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba hapo akiendelea kujibu swali la maswali ya papo kwa papo. Akijibu swali hilo, Waziri Mkuu amesema serikali inatambua uwepo wa changamoto zinazotokana na hali ya kidunia, lakini tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha mafuta yanaendelea kupatikana nchini bila kuathiri shughuli za wananchi.
Imechukua ni ya kuhakikisha kwamba bidhaa hii haiadimiki. Mheshimiwa Spika, zipo nchi ambazo tayari matatizo yameshajitokeza ya bidhaa hiyo kuadimika, kwamba hata kama una fedha haupati mafuta. Serikali imeweka mkakati kuhakikisha la kwanza, bidhaa hii ya mafuta haiadimiki. Lakini la pili ambayo serikali imechukua hatua ni kufanya masuala ya ruzuku, ruzuku ambayo tayari kuna taratibu za namna ya kutekeleza zoezi hilo la ruzuku, ambapo zimekuwepo njia nyingi nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapunguza makali ya kupanda ya madhara yanayotokana na kile kinachoendelea kule Mashariki ya Kati. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia uzoefu tuliofanya jambo la aina hili lilipotokea pale palipokuwepo na mzozo kule Mashariki, Ulaya ya Mashariki, lilitokea jambo lililoleta madhara kama haya. Serikali iliendelea kutoa ruzuku kwa namna mbalimbali za ruzuku ili kuweza kuhakikisha kwamba bei hazipandi na hasa hasa kwa nishati hiyo ambayo ni injini ya uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, mbali na hilo pia serikali imekaa na wadau, imewasikiliza wadau. Mheshimiwa Spika, mimi pamoja na mawaziri wa kisekta tulikaa na wadau wakiwemo wadau wa usafirishaji ili kuweza kujadiliana nao na kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti kupanda kwa gharama za usafirishaji ambapo zikipanda gharama hizo kimsingi itakuwa inaashiria pia kupanda kwa gharama za maisha. Mheshimiwa Spika, tulikubaliana na wasafirishaji kupunguza gharama ambazo wanazipata katika baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali ambazo kimsingi si za lazima sana na haziathiri sana mambo ya serikali, ili ikiwa ni namna ya kutoa ruzuku kwamba tukiwapunguzia gharama hizo wao watatumia hiyo fedha ambayo walikuwa wanalipia katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yanatolewa maelekezo na serikali itumike kupunguza bei za gharama za usafiri. Mfano, Mheshimiwa Spika, ulikuwepo utaratibu wa mabasi yote yanapokwenda mikoani lazima yapite kila stendi hata kama hayana abiria wa kushusha. Tumesema hakuna ulazima wa kila basi kupita kila stendi hata kama halina abiria wa kushusha, ili kuweza kupunguza gharama kwa mabasi haya, na gharama hizo zilizopunguzwa itumike kama ruzuku ya kutokupandisha bei.
Ni sauti ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba hapo akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Janet Mahawanga aliyetaka kujua hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa mafuta inayotokana na athari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunakifunga kipindi kizima kabisa, kipindi cha Nuru ya Ukombozi, kipindi ambacho kinakuja kila siku Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na kwa siku ya leo studioni ulikuwa nami Miriam Sakike, mwenzangu ni Enoch Akio. Tutarejea baadaye kwa ajili ya kipindi cha Meza Huru. Endelea kuitazama Ukombozi TV.